Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Chandarua tulale, chomeka tulale. Sina maana kwako, naondoka zangu.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na shout out kwa ambaye umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. I hope utakuwa uko fresh kabisa na siku yako imeenda poa. Mimi na wewe tunasikilizana hapa, tunatazamana pia kwa kupitia story zetu na una enjoy, uko na furaha mwenyewe. Kama una furaha usijali. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, atakujalia siha njema na utakuwa sawa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo imenifanya binafsi mimi mwenyewe nimecheka mpaka kuna muda mwingine unajua unakaa unafikiria hivi hawa mashabiki wa muziki waga wanakuwaga wanawaza nini? Unajua kuna muda kama shabiki anaweza ku play part kubwa. Unajua shabiki ana play part kubwa katika kumsogeza msanii katika sehemu fulani, unajua. Lakini shabiki huyu huyu ana play part kubwa kumdondosha msanii na akasahaulika kabisa kama shabiki wasipomtaka. Nasema hii kitu kwa sababu ni mengi tumeyaona. Kuna muda mtu anatoa ngoma, mashabiki wanaishikia bango, ngoma inakuwa kubwa mpaka hata yule msanii aliyetoa ile ngoma anasema da, hivi ningekuwa kila siku nikitoa ngoma mashabiki wananisupport kiasi hichi, basi mimi ningekuwa nani, Diamond wa mbele huko, ningekuwa Rick Ross au ningekuwa Jay-Z au Beyonce. Lakini kuna muda mwingine mashabiki wanaamua sasa, sisi tumekubundia, wewe toa ngoma fanya nini, lakini hatukusapoti. Na hii ya kuacha kusapotiwa ni kama vile labda umetoa ngoma mbaya, si ndio? Ukitoa ngoma mbaya kweli mashabiki waga wanakusahau, au kama ukiwa jeuri, ukiwa nini. Kuna watu wengine wanakuwa ni majeuri makiburi, lakini wanafanya mziki mzuri na unaona mziki unafika mbali na wao wenyewe wanazidi kuongeza fan base kubwa. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki wa Official Lee, kama vile wanakinzana hivi, na wa Hamisa Mobetto wanasema Lee hajui kuimba, lakini mashabiki wa Official Lee wanasema yani bora Lee anajua kuimba, Hamisa asikiki kabisa. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019 rasmi Hamisa Hassan Mobetto aliachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Sawa, na ni siku 5 nyuma toka ameachia ngoma yake. Ngoma inafanya vizuri kiukweli, na tunaona watu wakijirekodi, wakiimba, wengine wana nini wanaposti kwa yani kwamba kweli kweli hii ndio ngoma sijui nini na nini. Na kitu ambacho kimeonekana kwa Hamisa, kama unakumbuka nilikwambia Hamisa ameenda na change, ameenda anabadilika kidogo toka alivyotoa wimbo wake Madam Hero, akaja kutoa Tunaendana, na sasa hivi ametoa Sawa. Kuna kitu ambacho unakiona kinakuwa kitamu kizuri zaidi, kinazidi kuongezeka. Lakini sababu kubwa ambayo inafanya watu kama vile wanamponda Hamisa ni kutokana na sauti yake. Hamisa ana sauti fulani hivi ndogo nyembamba, kwa hiyo wengine wanasema sauti yake hafai kuimba, wengine wamekuwa wakimkejeli kwa matusi, anapoteza muda. Lakini tunaona baada ya Hamisa kutoa wimbo wake wa pili wa Tunaendana, siku zikapita hapo katikati, Official Lee pia rasmi aliingia kwenye muziki. Official Lee ni video vixen, unajua ameonekana katika ngoma tofauti tofauti. Mara ya kwanza kabisa alionekana kwenye wimbo wa Kwetu wa nani wa Rayvanny ule kama unakumbuka. Lakini baada ya hapo alikuja kuonekana kwenye wimbo wa Mbosso wa Hodari, na alifanya vizuri kiasi fulani kama uliangalia ile video ya Mbosso ya Hodari. Sasa ameanzia kwenye video vixen na amefanya mengi unajua ya kucharukia watu huko, alikuwa anatukanana na watu huko mitandaoni, lakini iliwahi kuripotiwa kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na ni kitu ambayo ilisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ingawa Diamond Platnumz hakuwahi kuthibitisha hilo. Na ilifikia wakati Official Lee alikuwa akijiita Lee Simba, Kisuyo, sijui Lee Lion, sijui na nini na nini, na alikuwa akifanyiwa interview tofauti tofauti, alikuwa anajishebedua huyo, asikwambie mtu. Kuna baadhi yake moja, kuna aliwahi kupewa surprise ya gari, alitunzwa gari na ilisemekana kwamba ile gari ametunzwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Lee na Hamisa hazihivi kiasi kikubwa, huwezi kuona hata kama amepostiana hata kusapotiana kwamba muziki, na hawajawahi kuwa marafiki kabisa hata siku moja, kwa kile ambacho kinaonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Labda kama huko katika undani wao ambao hatujui ni marafiki, lakini mtu kama ni rafiki yako utajua. Lee amekuwa na urafiki sana na Fahima, yule demu wa Rayvanny, yule mzazi mwenzake na Rayvanny, ndio tutamuona na hang naye sana. Hata Kimnana sio marafiki na Official Lee. Sasa kitu ambacho kilikuja tulikuwa tumemzoea kama video vixen, na katika interview zake mbalimbali ambazo alikuwa akifanyiwa alikuwa ni mtu fulani wa kujishebedua. Siku moja aliwahi kuulizwa, Unamfahamu Hamisa Mobetto? Akajibu ndo nani, ndo kwanza sijui namsikia, sijui hata kumuona, hata simjui, ndo anatoka wapi? Yani anajibu mambo ile kwamba unamjua Hamisa Mobetto, kwamba amjui, sijui unamjua Zari, sijui, yani anajibu vitu vya tofauti tofauti. Akasema kwamba Zari nishagai kumuona lakini sina ukaribu naye, sijui nini na nini. Yani ni binti fulani ambaye anajishebedua, Waswahili wanasema kwamba anajidamshisha mwenyewe kabla hata hajadamsh. Anajishaua. Sasa rasmi pia aliingia kwenye muziki na awali alitoa wimbo wake wa kwanza. Sasa hivi amekuja na ngoma nyingine. Lee kwa mara ya kwanza alipotoa wimbo watu walisema kwamba Lee ni bora zaidi ya Hamisa kutokana na kile alichonacho, kwamba ana sauti fulani hivi inafaa kufanya muziki. Unajua Yani ana sauti yenye mamlaka, ana sauti tamu, ana sauti nzuri na punch, tofauti na sauti ya Hamisa ambayo ni ndogo nyembamba. Kwa hiyo watu walisema kwamba Lee kama atabadilika basi Lee atakuwa bora zaidi ya Hamisa. Sikujua ni kwa nini wanamlinganisha na Hamisa, labda wasimlinganishe na Nandy, wasimlinganishe na Ruby, labda na kina nani Reisi huko, kina sijui kina Lulu Diva, lakini wanamlinganisha na Hamisa. Sijui ni kwa sababu ni watu ambao wametoka hivi karibuni, au sababu nyingine labda kwa sababu ni watu ambao walikuwa wana trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na wameibukia tu katika usanii, tofauti na watu wengine ambao walianza tasnia tunawaona na ndoto zako zimekuwa wasanii, lakini hawa wameanza na ndoto zingine, usanii wamekuja kuleta tu baada ya wao kuwa mastaa, baada ya kuchipukia. Lakini kuna wengine tunaona tofauti, sanaa yake ndio inamfanya anakuwa star, yani kama ni kazi yake ya muziki ndio inamfanya anakuwa star, ingawa wao wameletwa ustar wao wameletwa na vitu tofauti tofauti. Kwa Hamisa Mobetto ni alivyogombea na ile Miss After School Bash ya XXL, lakini pia alivyoanza kuingia katika filamu officially ni video vixen baada ya kuonekana katika video za wasanii kutoka Wasafi, ndio ustar wake ulipoanzia. Kwa hiyo ameleta ngoma yake nyingine. Hii ngoma ndio imekuja kuleta maneno yote hayo. Alikupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2019 aliposti video fulani hivi akaandika, chomeka chomeka chandarua tulale, chomeka tulale, enjoy good music, bonyeza link kwa bio yangu. Wimbo huu amemshirikisha Nurdin Bakari, wengi tukimfahamu kama Shetta Baba Kaila, amehusika humo ndani, na kiukweli ukisikiliza ni bonge la ngoma. Sema mimi siwezi kuambia kwamba eti Lee na Hamisa nani mkali, kwa sababu naona wote wanafanya kazi ya muziki na kila mtu anaparangana ili kuweza mkono wake uende kinywani, kuulisha familia yake, kuendesha maisha yake. Kwa hiyo namna ya kuwalinganisha mimi sijui nani mkali, lakini wewe ukiwa kama mtazamaji wa Mwendokasi TV unaweza kutuambia unadhani kwa kusikiliza, kwa sababu Lee ametoa video na audio pia, lakini Hamisa yeye ametoa audio peke yake. Kwa hiyo tulinganisha kwa upande wa sauti na mashairi jinsi yanavyosikika, tusiende kwa upande wa video, kwa sababu Hamisa hana video, utamjaji kwa wapi? Ila Lee ana video. Kwa hiyo tuangalie tu kwa upande wa voice ile inavyotoka nini na nini, mashairi ambavyo yamepangiliwa, mistari yake, ndo tulinganishe kwa hapo. Alafu tudropisha comment yako hapo chini utuambie kati ya Lee na Hamisa unadhani kwako ni nani ambaye ameumiza zaidi, au ni nani ambaye atakuja kuwa tishio kwa baadaye katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Ila kwa upande wa comment kwa Lee watu wamecomment. Faiza Ali alimwambia good job, go girl, umefanya vizuri sana na appreciate kile ambacho unakifanya. Kuna mtu mwingine alicomment akasema hii ndio nyimbo sasa, fire, sauti yako iko vizuri, maneno yanasikika vizuri. Pugi akamtagi pale Hamisa Mobetto akasema yajayo yanafurahisha. Kuna mtu mwingine akasema chomoa mama, yaani umefanya bonge la ngoma. Kuna mtu mwingine alicomment akasema ngoma kali sana. Mwingine akamwambia Irene umepania kiukweli, umefanya ngoma kali mno. Mwingine alicomment akasema bora nyimbo zako maneno yanasikika, sio yale makelele ya nya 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 nyele nye. Keep it up mama. Huyu mwingine akasema I love the video, lakini kuna mtu mwingine akasema Shetta ameua kinyama. Jamani chomeka chandalua tulale. Okay, chandalua jamani. Mbona ni hatari kabisa. Kuna mtu mwingine akasema kazi ipo wima kama mnara wa Babeli. Kiukweli umefanya vizuri sana. Huyu akasema du, haki ya Mungu Lee umeua, bonge la ngoma, bonge moja la ngoma utaua aisee, hongera sana. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema hongera sana, ngoma ni nzuri aisee. Yule mwingine sauti kama anaswaga ndege kwenye shamba la mpunga wa Masanja, yaani umemzidi mbali mno. Huyu akasema idea ngoma yako nzuri, nimeipenda, umefanya kitu kizuri, big up, keep it up mama. Akacomment hivyo akamwambia umefanya vizuri na nakutabiria makubwa kiasi fulani. So comment zimekuwa nyingi, lakini comments kubwa zinaenda kama vile kumcompare Lee pamoja na Hamisa Mobetto, kitu ambacho inaonekana si kizuri sana kwa sababu kweli wanafanya muziki wa aina moja, lakini je, toni ya Hamisa na toni ya Lee inafanana? Yani hakuna ambaye anafanana toni na mwenzie, si ndio? Kwa usimjaji mtu kwa huko, kila mtu ana sauti yake. Au ndio mnataka tuende kama nani, kama Steve Nyerere, kwamba Hamisa hajui kuimba kabisa, ili uimbe sauti vocal inatokea Sasa hiyo vocal yake inatoka wapi? Ni hapa tu. Kwa vocal ya Hamisa inatokea mbali sana. Kwa wale ambao tupo katika tasnia ya utangazaji tunajua namna ambavyo sauti inatakiwa kuwa, na hata kwa wenye muziki wanajua kuna mtangazaji pia tunatofautiana utangazaji. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa unatakiwa sauti yako itolee tumboni, unajua eh? Yani isitokee hapa kwenye mdomo tu, yani unaongea mambo sijui nini na nini. Sauti yako kama sauti yako just kama unaongea hivi, unajua eh? Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Yani sauti inatokea tumboni yani, na ndio maana mara nyingi kuna vitu hata tunatokea tusinywe sana maji ya baridi, kuna vitu vingine tusitumie ili sauti zetu ziweze kuwa nzuri zaidi, umeona? Kwa hiyo kwa hapa pia ni ushauri tu, na mimi sidhani kama Hamisa anafeli sana. Kuna kitu kimoja aliwahi kucomment Keisha baada ya watu kuanza kumponda Hamisa kwamba ajui. Keisha aliwaambia hivi, hakuna alianza anajua, unajua eh? Na wengi wao wanatokea huko, ataanza hivyo kimagumashi, lakini mwisho siku anakuja kuwa msanii mzuri na mpaka anabeba matuzo tofauti tofauti kupitia kazi yake ya muziki. Na akasema kwamba msimponde sana kwamba ajui. Ipo siku nyinyi mnayemponda mtamsupport kwamba amekuwa msanii mzuri, na mtajipanga pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale International Airport kwenda kumpokea. Unaelewa eh? Kupokea zile tuzo kama ambavyo tunapokea tuzo za kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, kina Official Nandy na wasanii wengine wanapokuwa wamepata tuzo kutoka mataifa mbalimbali, na hata tuzo za ndani pia mtamsupport na mtaenda kuishangilia tuzo yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kumkompea, lakini mimi sijui kwa upande wako unadhani ni nani mkali kati ya Official Lee na Hamisa Hassan Mobetto. Nenda kacheki ngoma zao katika YouTube channel zao kupitia Official Lee, lakini pia kupitia Hamisa Mobetto, alafu kuja hapa udropishe comment yako. Ni nani unadhani anaenda moto kabisa kumzidi mwenzake? Hamisa ana ngoma 3, Lee ana ngoma 2. So pita kule ucheki ngoma zao alafu uje utuambie comment yako unasimamia wapi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi nikutakie tu siku njema, ukawe na mwanzo mzuri wa weekend.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.